Njia bora ya kujifungua. Nianze kusema kwamba kiufupi sana ni kwamba kujifungua kwa mwanamke ni hali ambayo hujitokeza sana na imekuwa ni kama vile maisha ya kawaida ya wanawake au mama zetu. Kwa hiyo nimependa kuzungumzia hii topic ya njia bora ya kujifungua kwa sababu kumekuwa na maswali mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa. Kwa hiyo nimependa nielezee hizi njia za kujifungua. Kiufupi sana, katika hali ya kawaida kuna njia mbili kuu za kujifungua. Kuna njia ya kujifungua kwa njia ya kawaida kama tunavyofahamu, lakini vile vile kuna kujifungua kwa njia ya operation, kwa maana ya kwamba mtoto atatolewa kwa njia ya operation. Sasa nianze kwa kuelezea kwanza tofauti uliopo. Wengi wanauliza, je, kuna madhara gani nikijifungua kwa operation? Wengine wanasema kuna madhara gani kwamba labda nikirudiwa operation mara mbili au mara tatu. Nianze kwa kusema kwamba kisayansi ni kwamba tunapenda sana mwanamke kama kutakuwa hakuna ulazima wa kujifungua kwa njia nyingine, basi ajifungue kwa njia ya kawaida, kwa njia ya kawaida. Lakini pamoja na hayo niseme kwamba kiufupi sana njia ya kujifungua kwa kawaida ina faida nyingi ukilinganisha na njia ya kujifungua kwa operation. Kwa kuna faida nyingi zaidi. Lakini niseme vile vile kwamba swala la madhara yanayoweza kujitokeza sasa ni kwamba haina maana njia ya kujifungua kawaida haina madhara, hapana. Ila ukilinganisha madhara yanayoweza kutokea kwa njia ya operation yanaweza yakawa mengi kidogo ukilinganisha na njia ya kawaida. Niseme hivyo. Kwa hiyo kitaalam tunapambana sana mama ikiwezekana ajifungue kwa njia ya kawaida. Sasa kuna mazingira ambayo huwa yanatulazimisha kwamba kwa hali hii ya huyu mama ni vizuri akajifungua kwa njia ya operation na si njia ya kawaida. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, kuna baadhi ya wamama ambao kiukweli hawapendi kabisa kupitia prosesi ile ya kujifungua kwa njia ya kawaida. Mimi nimeshakutana nao zaidi ya watano na ilibidi niwafanyie operation. Lakini ni baada sasa ya kukaa mezani tukajadiliana faida na hasara ya kila njia, kwa sababu kila njia ina hasara na faida zake. Haina maana kwamba njia ya operation haina faida. No. Kila njia ina faida na hasara zake. Kwa baada ya kukaa chini mezani na kuchambua faida na hasara za njia ya kawaida na ya operation, basi bado wamama hao walifikia kusema kwamba pamoja na hayo yote ulionieleza, bado ninapenda nifanye tu operation. Wengine wana sababu zao za siri, wengine wana sababu za msingi tu kwamba sipendi kupitia hatua ya uchungu, na wengine wanadai wanataka maeneo yao ya kwa bibi yabakie vile vile. Yabakie vile vile. Pamoja hiyo ina changamoto zake, sitaki kuelezea sasa hivi kwamba labda mtu ukizaa kwa njia ya kawaida kule kwa bibi kunabadilika au la, sitaki kuliongelea sasa hivi. Nitalipatia muda wake mwingine. Kwa hiyo wengine wana sababu zao za msingi, wengine hata sababu hawataki kukuambia, ila wanasema tu mimi bwana nataka uzazi wangu nizae kwa njia ya operation. Kwa hiyo lazima tukae mezani tujadiliane kwanza, nikuelezee faida, nikuelezee na hasara za kila njia, alafu wewe ndo uchukue maamuzi. Lakini mimi kama daktari lazima nikuonyeshe njia kwamba njia hii kwa hali yako itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo niseme kiufupi kwamba kati ya hizi njia mbili, kuzaa kwa operation na kuzaa kwa njia ya kawaida, zote ni njia ambazo zinatumika na kila moja ina faida na hasara yake.
Lakini ukiweka kwenye mizani, faida za kuzaa kwa njia ya kawaida zinaweza zikawa nyingi kulinganisha na faida za kuzaa kwa njia ya operation. Japo unapozungumzia swala la kuzaa kwa njia ya operation, maana yake ni kwamba mtoto unakuwa umempa nafasi kubwa ya kuenjoy, kwa sababu zile ngija ngija za kuzaliwa nazo ni ndefu. Kwa mtoto ambaye hayuko stahimilivu zaidi anaweza akapata changamoto, lakini kiukweli ni kwamba njia ya operation au mtoto anakuta tu kashatolewa tumboni kaletwa nje kwa urahisi, habanwi, hapati shida yoyote. Kwa unakuta kwamba mtoto anapata kafaida ukilinganisha na mama. Labda kiufupi nizungumzie swala la operation. Swala la operation kiufupi sana ni kwamba kama limejaliwa kufanyika katika mazingira mazuri, yakafanyiwa na daktari mzuri, mazingira mazuri, watu wa usingizi wazuri na huduma nzuri, katika mazingira ambayo ni safi, si njia mbaya ya kujifungua. Ila tu ni kwamba swala la operation tunalifikiria kwamba ni lazima basi kuwe kuna sababu za kujitosheleza za kitaalamu kwamba mama huyu basi kulingana na hali alionayo ni vizuri akafanyiwa operation. Kwa hiyo njia bora zaidi ya kujifungua kwa mama mjamzito ni njia ya kawaida, lakini kuna mazingira ambayo yanatupelekea tufanye hiyo njia ya operation, na ikifanyika na daktari mzuri katika mazingira mazuri masafi na huduma nzuri, bado nayo ni njia bora kwa ajili ya kujifungulia bila shida yoyote.